Brown, mambo
Poa, waje.
poa? Ujambo mdogo wangu?
Jambo gani?
Aise, pole sana kwa kuuguza. Mi naitwa dada Maimartha.
Kwa maradamu.
Kwema, pole mdogo wangu jamani.
Asante, nashukuru.
Kwani ishu imekaaje? Mbona nasikia habari za kuchangisha, wewe baba mtu hauna
Yaani dada yangu sijui nikwambie. Yaani hivi ninavyokuambia hapa, yaani nimetoka kupigiwa simu na Mariam Swazi Food.
na
Sasa hivi. Yaani amenipigia simu sikupokea, nikaingia WhatsApp nikakuta kuna vitu kanitumia mimi mwenyewe. Yaani mpaka sasa hivi sielewi, issue sijui imekajikaje.
Kwani tatizo nini? Mmenuniana?
Yaani mimi nashindwa kuelewa, yaani mzeza, yani nashindwa hadi kuongea, sielewi, yani sielewi mambo yanayoendelea mtandaoni, sielewi. Nimeingia tu Instagram, kuna comment moja nimeona ya mtu wa comment kwa picha yangu, nikaanza yani kuna mambo nikawa sielewielewi, nikaanza sasa kufuatilia, nakuta naingia WhatsApp nakuta Mariam kuna vitu kanitumia, na mimi sijawahi kuongea na Mariam muda mrefu, ni dadangu.
Kama wewe hauelewi, sisi wengine inakuwaje? Maana tumeshauriwa tuchange.
Mimi taarifa sijapewa, yani nimepewa taarifa na Mariam. Mtu wa kwanza kunipa taarifa ni Mariam. Hapa tunaona kuna vitu kanitumia, ndio naingia nakuta kuna group nadhani nimewekwa jana usiku, mimi sikuwepo online, ndo naona na watu wengine nao wamenicheki tangu jana. Sasa hivi ndo naona naingia WhatsApp kwa sababu siingiagi WhatsApp mara nyingi. Kwa hiyo yani hapa kwenyewe naongea, yani niko, yani sielewi kitu ambacho kinaendelea, na najisikia vibaya kinoma kuona mtoto kama vile mitandaoni mambo yanaendelea kama haya, so fresh.
Kwa hiyo lile jambo wewe hujaliafiki na wala hamjakaa na mwenzako.
So fresh. Sijui, yani sio kuliafiki, mimi sijui kinachoendelea, sio kuliafiki. Unajua kwenye kuliafiki ni kwamba nimeshapewa taarifa, sijui kinachoendelea.
Ah,
Sijapewa taarifa aina yoyote kuhusu swala la kuchangishwa. Kwa swala la kuchangishwa, maana yake kwamba familia zimekaa zimeshindwa kunini, ndo inafikia hatua ya kuomba Tanzania kwamba tunaomba msaada wa kumchangishia mtoto hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nakumbuka mimi mtoto wangu nilikuwa namhudumia mwenyewe.
ah, ah.
Yes, mama yake alianzaga kumhudumia kutoka Morogoro, baadaye wakamletaga Dar alipozidiwa, nadhani walimpeleka hapa Mwananyamala.
Eh,
Wanampeleka Mwananyamala, mimi nilikuwa sipo Dar. Nilipigiwa tu simu nikaambiwa mtoto yuko Mwananyamala. Baada ya muda mfupi tena usiku nikaambiwa mtoto kahamishwa tena Mwananyamala akapelekwa Muhimbili. Hiyo taarifa mimi nilipewa na mama yangu, nilipewa na bibi mkubwa kwamba wao ndo wanatoka nyumbani wanaenda Muhimbili. Muhimbili kule nikaambia mama mimi sipo kwa sababu mimi mara nyingi nasafiriki sometime hata bibi mkubwa hajui au mtu wangu yoyote hajui.
ah, ah. Eh.
Kwa hiyo nikapewa zile taarifa nikamwambia basi mama nyie simamieni alafu mtanijulisha. Nikawauliza pale hospitali mpo nani na nani, akaniambia alikopo yeye mama, bibi yake, mama Kiraita na kakaangu na ndugu yangu mwingine. Kwa hiyo yani kwa kifupi nashindwa kuelewa hii situation imefika vipi. Nimetoka
Mm-mm.
kuna hospitali nyingine Magomeni, tumetoka Magomeni nikampeleka huku hospitali ya Wahindi ya Aga Khan. Sasa nashindwa kuelewa, yani kuna vitu vingine nashindwa kuelewa
Sasa Brown, unashindwaje kuelewa wakati tayari
kwa sababu taarifa sina.
watu wamewekwa kwenye grupu, watu wameanza kuchanga tayari kabisa, Mungu akipenda mtoto apelekwe India. Sasa unashindwaje kuelewa Brown? Unadhani nini tatizo?
Wewe kama dadangu unafikiri yani hapo mimi nawezaje kuelewa kama taarifa nilikuwa sina?
Eh, kweli
Mimi nakumbuka mara ya mwisho baada ya mtoto kufanyiwa hii, kuna operation alifanyiwa hapa shingoni, alitobolewa hapa kwa sababu mtoto alikuwa akilala usiku anashindwa kupumua vizuri.
jamani.
Ikawa anashindwa kupumua, lakini ikifika asubuhi anakuwa sawa. Baadaye kuna dawa kama ametupa kwamba akiwa na yeye tunampulizia anakuwa sawa, ila hali ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo ikafika hatua kwamba mtoto inabidi atobolewe kwa muda, awekewe kidude ambacho kitakuwa kinamsaidia kupumua, wakati tuna mwingine wanasema kuna madaktari wanawasubiria, kwa sababu tulivyompeleka Kenya kule alifanyiwa vipimo, wakauawa, kuna vitu vifaa vyao vingine wanadhani walikuwa wanasema pale havipo mpaka twende Aga Khan. Aga Khan wao wakasema ile operation hawezi kuifanya mpaka Muhimbili.
Tukaenda pia Muhimbili, Muhimbili ndo wakamtoboa sasa ili aweze kupumua. Wakatupa, wakakaa pale kama one week, alafu wakatuambia kwamba wataturudisha tena mwisho wa mwezi wa 4 au mwanzoni mwa mwezi wa 5. Kwa hiyo baada ya mtoto kuruhusiwa pale, kuna mimi sikuwa na mawasiliano mazuri na mama yake baada ya tu mtoto kuruhusiwa pale.
Ah.
Kwa hiyo baada ya pale walikuwa nadhani wanawasiliana na mama yangu. Yes, maana sometime hata kipindi cha nyuma mimi wasiponipata wanawasiliana na mama yangu.
Eh.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi sikuwa na taarifa yoyote ndani ya hizi wiki tatu, nadhani wiki tatu wiki nne, mpaka nakuja leo jana, yani nadhani nimeomba kwenye jana, lakini mimi nimepata taarifa sasa hivi muda sio mfupi na Maria Uswazi Kubwa kanipa taarifa hizi muda sio mrefu.
Aha.
Kwa hiyo hapa nimestaki, sielewi, yani sijui chochote ambacho kinaendelea.
Aha, kwa hiyo madaktari hawakuambia muende nje ya nchi, waliwaambia mrudi mwisho wa mwezi wa 4.
Taarifa ya mwisho ambayo mimi naijua
Ndo hiyo.
ndio hiyo. Sasa sijajua yeye, sijui mimi, sijui mama yake sasa imekuwa kuwaje. Sasa sijui, yaani kwanzia sasa hivi mimi sielewi. Kwa hiyo ndio najaribu kuwaza hapa, na mimi mwenyewe nataka ni
Haufikirii kwamba labda umpigie, unaweza ukakaa kwenye line, mimi nikampigia Laisa hapa ili niwakutanishe,
hapana, usiniunganishe naye, huwezi usiniunganishe naye kwa sababu nikwambia kitu, mimi ningekuwa muhimu ningepewa taarifa.
nikuunganishe naye?
Mimi ndio baba ya mtoto. Hizo operation zote ambazo amefanyiwa mimi ndio nimesaini, sio yeye. Yeye hakuwepo hospitali, amekuja hospitali kipindi cha mwisho kabisa. Mimi ndio nilikuwa na saini kila kitu, na nilikuwa naulizwa mama mtoto yuko wapi, na naambia hayupo. Baba mtoto mimi ndio nilikuwa na saini kila kitu. Alikuwepo mama yake tu ambaye ni bibi yake na huyo mtoto, na yeye mwenyewe analijua hilo.
Nimeambiwa.
Nikamtafuta, nikampigia simu na wakasema kwamba alikuwa anaumwa. Sasa ni kuumwa gani huko? Mtu anaumwa muda wote, wiki ya kwanza, wiki ya pili, hata kuja kumuona mwanao, amekuja kumuona mtoto yuko kule hospitali ya Kihindi ile nini Aga Khan.
Eh.
Alafu mambo kwa taarifa ambazo nazipokea hapa baada ya kuongea na Mariam, kuna watu wengine nimekuta message zao nimeanza kuwapigia.
Eh.
Taarifa zinazoendelea ni kwamba mimi nimekataa kumhudumia mwanangu, sihusiki na mwanangu. Watu wengine wananitukana.
Ah, ah.
Hii ni mbaya, sio nzuri, haijakaa sawa. Hata kama kungekuwa na okay, poa, misunderstanding zipo.
Sasa
Taarifa za kusema eti mtoto kafikia hali ya kusema eti achangiwe, wewe ndo unaamua tu from nowhere kwamba okay, ngoja nifikishe hili mitandaoni hivi na hivi na hivi. Kama ameona kwamba mimi sio baba wa mtoto, tulifute hivyo sawa, kwa sababu hata jina mtoto wangu amembadilisha. Sasa amembadilisha mtoto wangu jina, na maana mimi sio mwanangu yule.
amemwita jina gani?
Kuna jina wanaliita jingine, sijui jina gani, yaani kuna jina pale mbili, kuna nilikuta hilo jina na nikamwambia tena, nilimwambia mama yake tena, niliongea kwa njia ambayo sijaipenda. Nilimwambia mzazi wake, nilimwambia sijapenda kwa sababu hili sio jina la mtoto, tutaleteana shida baadaye. Huku nafasi mtoto wangu jina hili, huku nakuta jina jingine kwenye cheti cha mtoto nasoma jina jingine, nyie mnampa jina jingine. Kwa hiyo ile ni familia ambao wanaamua kufanya wao wanachokitaka. Kwa hiyo sasa hivi kama imesikia hivyo, tukae chini tujue kabisa kwamba yule sio mtoto wangu, kuna baba yake mwingine ndo ambaye anatoa maamuzi hayo kwamba mtoto abadilishwe jina au mtoto afanyiwe hivi, kikao kikae, mtoto apelekwe nje. Kwa hiyo mimi labda sihusiki na kitu chochote, basi kuanzia leo mimi niwe sihusiki na kitu cha aina yoyote, nikaa hivyo basi. Watanzania wajue kwamba kwa sababu ikitaka kwa Watanzania, ina maana hii sio swala la familia tena. Tena nashukuru umenipigia simu, yani itanisaidia hivi
Pole pole sana mdogo wangu,
ijulikane kwa Watanzania kwamba huyo mtoto anaendeshwa na familia ya mwanamke. Wameweza kumbadilisha jina na wameweza kumfanyia kitu chochote ambacho wao wanakitaka.
pole sana. Lakini mimi nina ombi langu, naomba nimpigie Laisa walau umsikilize.
Siko sawa kwa sasa hivi dadangu, siko sawa.
Ah, pole sana. Basi nitakurudia tena Brown, labda lolote unaloweza kumwambia kwa sasa, dogo fupi.
Takucheki baadaye labda. Siko sawa. Sina la kumwambia. Sina.
Brown mdogo wangu.
Yeye ni mtu mzima ana akili. Sawa, kanizidi umri. Nategemea kuwa na mwanamke ambaye at least kanizidi umri basi ana akili nyingi. Kuna wengine kibao watoto mjini hawana akili za kijinga kama zake.
Ah, ah.
Yaani yeye kushindana anaona kama kushindana ndio mpango. Yaani kwamba yaani yeye kuvuta vuta ni kuvute. Kuna watoto wangapi wako single mother tena at least mimi najitahidi sana kwa mwanangu na watu wanajua na postiki mara kibao nashinda hospitali. Nilikuwa na post yani usiku wa manane. Kenya mimi kule nilikuwa nashinda mimi na mtoto tu. Namuingiza theater, natolewa theater, nampokea mimi. Muhimbili mimi ndo nimeenda naye mpaka chumba cha theater. Nimesign, yani najisikia vibaya kinoma. Alafu manzi anataka kunichanganya.
Sasa yeye unaambiwa anakuwa wapi kipindi hicho?
Aisee, yani kwa watu ambao wanamjua Laisa wanamjua akili zake. Yaani kuna ile kipindi mtu unafika hatua mpaka unasema yani labda nilijichanganya.
Brown, pole, simama kama mwanaume.
Alafu mimi sio mtu wa kuongeaga, kama unanijua dada, sio mtu wa kuongeaga kabisa, siwezi.
Kweli
Kwa hiyo hata kama watu wanaponiongelea hivi wana nini, mimi nanyamazaga tu kimya.
kweli. Ah, pole sana, pole sana, pole. Tumwombee mtoto awe na afya njema, na we baba mtu samee mama mtu na wazazi wenu.
Amina, amina dada, amina. Ila mimi ninachomuomba kama atasikia au akamfikisha taarifa, ameamua iwe hivyo, basi iwe hivyo. Mimi nitaendelea kumwombea mwanangu na naamini atapona. Mama yangu ni mchungaji, atamwombea fresh. Wameshanitoa kifamilia, basi mimi sihusiki na kitu chochote.
Amina, amina.
Sawa dada, nashukuru.
Pole Brown, pole mdogo wangu, tunakupenda sana, tutakuombea mno.
Asante. Amina dada, nashukuru.
Amina, amina.